Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Esma.
Esma Khan. Esma Platnumz, dada wa Simba, dada wa tajiri.
Anasema anaolewa lini? Au bado yupo yuko kwanza?
Anaolewa, ameshajipa miaka miwili mbele, kwa manake kuanzia mwaka jana ndo kachana MSIZWA. Kwa mwaka ukishaisha, mwaka unaofuata nao kaisha, basi ndo atapanga kuolewa. Kwa manake sasa ataanza kutafuta kama ni kuwakubalia wanaume, ataanza kuwakubalia, anawachunguza kwanza, huyo anafaa kuoa au anataka kunichezea. Lakini amejipa miaka miwili za mapumziko, na sio ibaki mwaka moja na nusu ili aingie kwenye ndoa tena.
Sasa Esma bwana akaweza kuwaposti hapa hawa jamaa wa movie. Wale wapenzi wa maseries, wapenzi wa mamovie watakuwa wanawajua. Alafu akaja akasema kwamba wazee wa kazi, ila mimi jamani Tagat namuelewaga mwamba wa vishoka sana. Angekuwa bongo hata ningekuwa mke wa nne ningekubali kuolewa naye.
Kuolewa. Okay.
Angekuwa bongo hata ningekuwa mke wa nne ningekubali, lakini sio kwa MSIZWA mke wa tatu.
Lakini sio kwa MSIZWA, mke wa tatu. Okay.
Anasema hivi Juma Lokole, shemeji yako si ndo pacha wake kabisa, mimi namuonaga yeye kabisa. Alafu akaweka emoji ya malove, akaweka emoji ya kamtu kama kanachekacheka hivi. Baby Naja akaja akasema sana, yani kafanana kinoma na shemeji yetu sana yani. Shemeji yetu kivipi? Maanake huyu hapa atakuwa naye Mwarabu eti.
Au anaye mwingine. Atakuwa naye tena shemeji yake na Juma Lokole.
Kwa sababu anasema kwamba Juma Lokole, shemeji yako si ndo pacha wake kabisa, mimi namuonaga yeye kabisa,
Kwa maana yake ana mshikaji mwingine anafanana na huyo mshikaji.
ambaye anafanana na mshikaji huyu hapa. Akaja akasema kwamba akasema Esma akaja akamjibu Baby Naji baada ya Baby Naji kusema kwamba huyu kafanana sana na shemeji yetu. Esma akaja akasema tumpe Uchebe amtandike mingumi. Uchebe akaja akajibu kwa kusema kwamba achana na vishoka, njoo kwangu nikuoe mke wa pili. Sei ayeye. Esma akaja akasema wewe huyo uje nioe mimi mke wa pili.
Mke wa pili. Inawezekana. Kwani Msizwa nani Uchebe ameshaoa mwanamke mwingine tena?
Anaye.
Ana mke?
Yeah.
Ameshaoa?
Hajaoa ila anaye yuko kwenye mapenzi naye mtu. Lazima hawa mastaa ndugu yangu hawakagi single muda.
Sasa ndugu yangu mimi nataka nauliza serious alafu nasema yeah naye. Mimi najua labda ameshatangaza ndoa, kumbe mpenzi, yule mke nasema namaanisha mke sio mpenzi.
Sasa hivi miezi mitatu tu serikali inajua
Kisheria yule anakuwa sio mke wako, anakuwa tu ni mtu mpe, kwa sababu mke ni mtu ambaye umefunga naye ndoa.
unaibisha sheria kwenye chombo cha habari.
Yaani kanuni iko hivi. Mtu ukishaishi naye ana haki ya kwenda kukushtaki kwa muda uliokaa naye umemtumia. Kwa hiyo mtalazimishwa mfunge ndoa awe mke wako halali. Maana yake atakuwa sio mke, lakini pale sawa, sheria ndio inavyosema. Akikushtaki
Sasa mbona mimi nasikiaga anasema miezi mitatu?
ana uwezo wa kufungulia kesi kwamba umenitumia kwa muda huu, kwa hiyo mimi nataka awe mume wangu, tufunge ndoa. Lakini anakuwa sio mke kwa sababu hamjafunga ndoa.
Kumbe ukishaishi naye miezi mitatu ana haki ya kwenda kukushtaki umuoe.
Muoe, lakini sio kwamba ni mke wangu, kwa sababu mke lazima muwe mmefunga ndoa, aidha ya kiserikali, ya kidini.
Ukikataa kumuoa vitu mnagawana eti?
Maana hapo haijulikani sasa itakuwaje. Huenda sasa sheria ndio itasemaje, sheria inasemaje kama sasa kwa sababu ulikuwa umemtumia itakuwa mlipe gharama hizi. Kwa kama kuna gharama utalipa, kama ni nini utafanya utalipa, lakini sio kama unakuwa ni mke wako yule. Toka usome sheria ndugu yangu, utakuwa ufungwe kidogo, utakuwa unang'ang'ania mimi nimekaa naye ni mume wangu, kumbe hamna ndugu yangu, unaanza kuogopa vitu vidogo vidogo sana.
Mambo ni
Ndoa mpaka zihusike sehemu zote za kidini au kiserikali. Tumefunga ndoa, mimi ni mume wangu, huyu ni mke wangu, hivyo tuna cheti cha ndoa hiki hapa. Nyinyi ni watu halali, lakini hamna cheti cha ndoa wala karatasi yoyote hata ya mtaa, nanili kiongozi wa mtaa anasema ni mke wangu huyu au ni mume wangu huyu. Hapana. Hapana, nakataa.
Umeingia sasa kwamba MSIZWA alikushinda, huyo utamuweza. Esma
Mama MSIZWA alikushi.
alikushinda, huyo utamuweza.
Huyu ambaye anamuongelea. Okay.
Esma akaja akasema kwamba kila ndege hutua katika mti aupendao, njia zingine huwa Mungu anapanga ili ufike kwenye malengo. Huyo ni Esma.
Kila ndege hutua kwenye mti upendao.
Hutua kwenye mti aupendao, njia zingine Mungu hukupitisha ili uweze kufika kwenye malengo.
Sasa kwa hiyo maana yake kipindi anaingia kwa MSIZWA alikuwa anajua kabisa kama mimi hapa sitodumu, au aliingia tu akihisi kama ni sehemu sahihi, lakini mwisho wa siku
Sio sehemu sahihi.
anaenda kupata shule fulani, baadaye anakuja kubadilisha system, sio kwamba hapa sio sehemu sahihi kwangu, acha nibadilishe maisha mengine.
Inawezekana, inawezekana.
Kabisa.
Okay.
Huyu hapa kaja akasema kwamba angalau leo umenijibu, nimefurahi. Ngoja niamke nipige hata bia mbili tu. Amka uende kazini.
Watu wana mambo. Ndio acha nipige bia mbili kwanza. Haya bana, nchi uje sasa tunafukuzia uchumi wa juu na mtu unaamka
Hivi kipindi kama miaka miwili zilizopita, mitatu sijui, miwili mitatu zilizopita, kipindi Magufuli anaingia kwenye madaraka
Sawa. Yaani pia anaingia kwa kiongozi rais
yani pale mwanzoni mwanzoni kama miaka
2015 manake au?
yes, ndio maana nikasema miaka kama mitatu minne zilizopita.
5 kabisa. Si miaka 6 kabisa ile.
Sasa sikulikuwaga ni ile kwamba asubuhi hakuna baa kufunguliwa.
Ya kipindi ameingia.
Wewe ulisikiaga vile?
Ya. Ya, yani kwa ni kipindi hicho wala maputebo mani nini mchezo asubuhi asubuhi mpaka saa 10 mara ya hiyo zilikuwepo, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nasimamia kitu fulani.
Wala puli kufunga. Kwa kumbe huyu alikuwa anateseka sana huyo.
Walikuwa na watu wananunua wanakaa ndani. Wanapiga vyombo sababu unajua wananunua afu wanajifungia ndani. Fungeni geti. Oh, tukikutwa hapa. Kwa hiyo walikuwa na zamani nidhamu ilikuwepo kiukweli.
Yaani Watanzania bana.
Unajua kiongozi yule alikuwa na alibana sehemu watu wafanye kazi. Sio asubuhi asubuhi mtu anakuta amefungua pute.
Kwa kumbe walikuwa wanajifungia ndani.
Watu wanachukua mzigo hata usiku, alafu wanaenda kuweka ndani. Funga geti, wanapiga vyombo mle. Ni hatari, ni hatari sana. Nchi kidogo imenyoka nidhamu.
Wewe unaonekana pia mnywaji wewe, kwa sababu wewe umejuaje bia zinatoka vyombo?
Hapana, sijawahi. Si vyombo, si maneno ya Kiswahili. Sisi watoto mtaani, kwa hiyo tunajua sana mambo mengi.
Nikapiga vyombo mwanangu.
Leo tumepiga vyombo usiku ni hatari. Kwa hiyo ndio hivyo kwa wanafanya mambo kama hayo.
Labda aliona kupiga sasa, leo mwanangu tunapiga bia. Inaonekana labda ni neno haramu eti kutafutiwa.
Tumepiga vyombo. Sasa nikajisaka vyombo viko sehemu gani hapo? Kama tumepiga vyombo sana usiku wa leo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kabisa dada, nimependa jibu lako. Sometimes Mungu kupitisha kwenye njia ili ufike kwenye malengo yako. Kwa sababu kwamba hajui wewe na MSIZWA, ulipitia wakati gani, una haki ya kupenda sehemu nyingine pia. Alafu yeye anakujua kwa nje tu, ndani yako wewe hakujui. ESMA wewe relax tu, uko vizuri dada. Mwingine sasa kwamba umejibu vizuri sana ESMA, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, utapata mume wa kukupendeza one day.
Na sio kina MSIZWA. Pasua kichwa, maproposal kama yote nataka milioni 200 kutoka kwa kakako. Kakako atanipa hela tumwambie.
Mwingine sasa kwamba kweli mwaya, ipo siku Mungu atakupa mti mzuri wenye kivuli.
Na utatulia. Na wanajifariji sana.
Wanawake sema wanajipa moyo.
Kwa hiyo wanaona kama aliteseka wakati MSIZWA anasema mwanamke huyu alikuwa na kiburi, alafu alikuwa anaenda kwa bwanake wa zamani. MSIZWA analalamika hivi alafu wanaona wanamtetea.
Hitman. Tali.